Dawa kwa kitaalam tunasema ni mchanganyiko wa component ambazo zimetengenezwa kitaalamu kwenye maabara na kemia kwa ajili ya kumsaidia binadamu aweze kutumia ili iweze kutatua tatizo lake pale anapokuwa anaumwa. Tunasema mwanadamu yeyote anapokuwa anapata hitilafu katika mwili wake, basi kitabibu kabisa tunamshauri aweze kufika katika eneo la hospitali na kuweza kumwona daktari ili aweze kumpa ushauri, ikiwa ni pamoja na kuchukua vipimo mbalimbali, na baada ya kugundulika kwamba na tatizo fulani fulani kulingana na maambukizi aliyoyapata, basi pale ndipo tunapoamua sasa kusema aha, kwa tatizo ambalo umelipata hili linahitaji uweze kutumia dawa kulingana na ugonjwa ambao umegundulika nao. Kwa hivyo sisi kama wataalamu tukishagundua amepata tatizo lile, huwa tunachukua jukumu moja kwa moja la kutoa prescription ili aweze kupata matibabu yaliyo sahihi. Sasa hapo kwenye prescription ndipo kuna changamoto kwamba kile ni cheti cha dawa, cheti ambacho daktari anakiandika kwa tatizo la ugonjwa fulani ili mgonjwa aweze kwenda kuchukua kwenye duka la dawa baridi au duka la dawa moto, na cheti kile kinapaswa kuwa na usahihi wa dawa iliyoandikwa kulingana na tatizo la mgonjwa ambalo amegundulika nalo. Kimsingi tunaposema matumizi sahihi ya dawa, tunazungumzia dawa sahihi iliyoandikwa na daktari kwa tatizo sahihi ambalo mgonjwa amegundulika nalo. Tutolea mfano, mgonjwa amekutwa labda ana tatizo la mchafuko wa mkojo, labda mkojo wake ni mchafu, kwa lugha nyingine tu wanasema UTI. Sasa mgonjwa kama ana tatizo la UTI anakwenda kwa daktari, utakuta kule mtaani ambako sasa hakuna ule utaratibu mzuri wa wagonjwa kupata dawa sahihi, anakwenda kwa mtu anamwandikia dawa, au anaenda nataka dawa fulani, anafika kwenye pharmacy anaandikiwa dawa ambayo wakati mwingine inaendana na dawa nyingine ambayo alikuwa ameshaitumia. Unakuta mtu anapewa antibiotic mbili kwa wakati mmoja. Yaani unapewa antibiotic ambayo ina tatizo linalotibu tatizo lile lile. Taalamu tunasema ni over polypharmacy. Sasa hizi over polypharmacy hizi zimekuwa sasa zikileta usugu. Mgonjwa ana tatizo fulani, anatumia dawa nyingine badala ya nyingine na nyingine kwa tatizo hilo hilo, matokeo yake anasababisha mwili unatengeneza vimelea ambavyo vinakuwa sugu, yani unashindwa kurespond hata kupona kwa matatizo mengine anapokuwa amepata maambukizi kwenye damu. Kwa hiyo tunasema dawa unapopewa na daktari sahihi na kwa wakati sahihi, ndipo pale ambapo sasa wewe unaamua kwenda kutibiwa na unapewa cheti chako sahihi kwa ajili ya kupata dawa ambayo itakusaidia kutibu tatizo sahihi. Kwa hiyo nimetolea mfano wa ugonjwa mdogo sana ambao unajulikana kama UTI. Unaandikiwa labda niseme labda umeandikiwa Amoxiclav. Unapewa Amoxiclav alafu wakati huo huo unapewa na dawa nyingine labda Azuma. Watu mtaani wamezoea naomba na Azuma kidogo pale inanisaidia kwenye mambo fulani fulani. Inaweza kwenda kuathiri figo na vitu vingine, lakini pia kutengeneza usugu mwilini ambao unaweza ukasababisha baadaye wewe mwenyewe mgonjwa kushindwa kupona magonjwa mengine nyemelezi ambayo yatakusumbua katika nyakati zingine za magonjwa ambayo.
Sawa sawa.
Wagonjwa wengi hawapendi kufika kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kuchunguzwa afya zao, ambapo pale kwenye vituo vya afya ndo mahala sahihi zaidi wanaweza wakagundulika kwamba tatizo lako ni hili, kwa hiyo unapaswa kutumia dawa hii ambayo ni sahihi. Kwa hiyo badala yake wamekuwa wakienda kwenye maduka baridi ya dawa mtaani, na wakati wengine wanaouza zile dawa sio wataalamu. Kwa hiyo utakuta mtu anarundikiwa madawa ambayo sio sahihi kwenda kutumia tatizo ambalo sio sahihi. Matokeo yake mgonjwa anapokuja hospitalini anakuta tayari ana matatizo mengi, ugonjwa umeshakuwa sugu, na wakati mwingine unashindwa hata kurespond kwenye dawa sahihi ambayo angepaswa kuandikiwa wakati ule. Kwa hiyo tunapokuja hapa kuzungumza na Watanzania, especially tunapotoka katika kliniki yetu ya Azomola Specialized Polyclinic iliyopo Sinza Kijiweni, tunataka kuambia Watanzania waelewe namna ya kutumia dawa kwa wakati sahihi na mahala palipo sahihi. Waache kwenda kwenye maduka ya dawa baridi kupewa dawa na watu ambao hawana utaalamu. Badala yake tunawashauri wamuone kwanza daktari waweze kuandikiwa cheti cha dawa ndipo waende kwenye duka la dawa. Tunaposema matumizi sahihi ya dawa, tunamaanisha pia huyu mtaalamu aliyeko kwenye duka la dawa aweze kumwelekeza mgonjwa matumizi sahihi ya dawa kulingana na prescription ya daktari, ili kuepusha kujenga mwili kuwa na mazoea ya dawa pasipokuwa na matumizi sahihi kwa ajili ya afya yake baadaye.
Tunaposhauri utumie dawa kwa muda sahihi na dozi iliyo sahihi, tunazingatia uzito wako, tunazingatia urefu wako, lakini pia tunaangalia pia na mwili wako jinsi ambavyo una nguvu. Ndio maana tunasema wakati mwingine kabla ya hujameza dawa, kuna dawa ambazo tunakushauri ule kwanza ushibe ili uweze kumeza, kwa sababu pia zile dawa zinakuwa na chemical ndani ya mwili wako, zinapoingia zinaweza kufanya reaction yoyote. Kwa hiyo tunasema ule ushibe, utumie hii dawa ili uweze kufanya kazi vizuri. Kuna wale askari ambao kazi yao ni kushambulia kinga ya mwili wako, na kuna wale askari ambao tunasema kazi yao ni kulinda kinga ya mwili wako. Kwa hiyo unapokuwa unatumia dawa bila kujali utaratibu, unaweza ukasababisha maudhi kwenye mwili wako, na wakati mwingine yanaweza pia kuhatarisha maisha yako, kwa sababu dawa sio kitu kizuri sana, na ndio maana tunafanya calculation kabla hatujakupatia dawa ili uweze kutumia dozi sahihi. Kimsingi maji ya baridi si mazuri sana kama yana ubaridi ule wa kupitiliza. Utakuwa umeze dawa na maji ambayo yana ubaridi wa wastani. Hata kama ni maji ya moto tunashauri yani yawe na uvuguvugu wa wastani. Kwa hiyo uruhusiwi kumeza dawa na maji yakiwa ya baridi sana, kwa sababu wakati mwingine yale maji ya baridi yanaweza kusababisha, kwa mfano kuna virusi ukimeza yanaingia kwenye mwili wako yanasababisha haraka kushusha kinga yako. Kwa hiyo maji ya baridi pia wakati mwingine yana tabia ya kushusha kinga ya mwili. Kwa hiyo si vizuri sana kupenda kuyatumia. Ndio maana wakati mwingine mtu mwingine akimeza, akinywa maji ya baridi yaliyo na ubaridi sana, anaweza kuwa na allergy maybe ikasababisha yeye kupata shida ya mafundofundo kama ana allergic na vitu kama vya baridi na kadhalika. Kwa hiyo hivyo wale wanakuwa ni virusi, ni virus ambao wanakwenda wanaji accumulate kwenye lile eneo la kinywa. Halafu matokeo yake sasa unakuta vile vitu vya baridi vile, kwa sababu huwa vina tabia ya kushusha kinga, vinaweza vikasababisha mwili wa binadamu kuanza kuwa dhaifu, na matokeo yake ukaanza kusikia mimi na mafundofundo ambayo tunaita tonsillitis. Kwa hiyo tunashauri basi kama ni maji ya baridi yasiwe ya baridi sana, yawe ya wastani kusudi uweze kumeza dawa yako vizuri. Maji ya moto yatumike wakati ambapo unapasha mwili joto, sio kumezea dawa.
Sio kumezea dawa
Maji ndo kimiminika sahihi kinachofaa kutumika katika kumeza dawa na sio kitu kingine chochote kile. Juisi ina makemiko ile. Sasa unachukua dawa ambayo ina chemical unachanganya na chemical. Hebu niambie nini kitatokea hapo? Unaweza ukatengeneza bomu ambalo hujawahi kuliona. Kwa hiyo atumie maji kumeza dawa, na ndicho kitu kilichoshauriwa kitaalamu. Sio dawa zote unaweza ukameza na maji. Kuna zingine unaweza ukamung'unya, fuata ushauri wa daktari ili uweze kutibiwa vizuri. Matumizi ya dawa yanategemeana. Kuna dawa ambazo nitatolea mfano ambazo unatakiwa umeze kabla ya kula. Kwa mfano labda umepata minyoo, huwa tunashauri kitaalamu kwamba umeze hii dawa kabla ya kula, umeze kabla ya kula.
kabla ya kula.
Sasa ukila, maana yake tayari wale jamaa umeshawaamsha, wameshambulia na kile chakula chako na nini. Kwa hiyo ukiwa ujala unaimeza ile dawa asubuhi na mapema, basi wale jamaa wanaenda wanashambulia ile dawa, wanauawa. Kwa hiyo tunashauri umeze dawa mfano za minyoo kabla ya kula, alafu baadaye ndio unaweza ukala. Lakini kuna dawa ambazo lazima uwe umekula umeshiba ndio umeze, lakini sio lazima ule. Kama wewe mwili wako uko stable, una nguvu, unaweza ukameza dawa ukanywa maji na ukaendelea na mambo yako. Unapoandikiwa dawa na bahati mbaya ukapata mchafuko wowote ule au hitilafu yoyote ya mwili wako, ni kushauri uende katika eneo la kituo cha afya ambapo umetibiwa kwa ajili ya uchunguzi mwingine. Maybe inawezekana ukawa na shida nyingine, unaweza ukawa na tatizo la tumbo au na tatizo lingine ambalo limesababisha ukatapika na sio kwa sababu ya zile dawa, lakini pia zinaweza zikasababisha hayo maudhi, na kama utaona yanaendelea, basi ni vizuri ukaenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya ushauri wa kitaalamu.
Sawa.
Daktari anapokuwa anakuandikia dawa, inategemea kama una tatizo la ngozi au ugonjwa uko kwenye damu, anaweza akaamua kukupa sindano au akakupa dawa ya kumeza, na wakati huo akaamua akakupa dawa ya kupaka. Sasa kwa nini amekupa dawa ya kupaka? Au amekupa dawa ya kunusa kwenye pua, inategemea kama una tatizo la athma au vyovyote vile. Basi tunashauri kwamba dawa yoyote ambayo umeandikiwa inakwenda kufanya kazi sehemu sahihi. Kwa mfano kama ni ngozi, maybe una tatizo la maambukizi kwenye ngozi yako ya juu, inaonekana kabisa kwamba pale pana maybe pana muwasho au pana vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza kuathiri ngozi yako, basi daktari anaweza akatoa dawa kulingana na alivyoona kile tunaita nature ya tatizo ambalo unalo. Lakini akiamua kukupa sindano, maana yake pia amegundua kwamba maambukizi ulionayo yatakuwa kwenye damu. Kwa hiyo anakupa sindano ili ile dawa iweze kuingia moja kwa moja kwenye mshipa na kufanya kazi kwa wakati sahihi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo anaweza akaamua akatumia vyote viwili kulingana na Tatizo lilivyo kubwa na kwa jinsi ambavyo umeshahangaika kwa muda mrefu, lakini yeye ndiye anayeamua kwamba nikupe hiki kulingana na alivyopima na akaona. Kumeza dawa sio kitu kizuri sana cha kufurahia, kwa sababu kinaweza kuleta madhara pia katika mwili wako. Kwa hiyo ndio maana tunashauri sisi kama wataalamu, unapokuwa na tatizo lolote la kiafya umuone daktari, na daktari wako ndiye aweze kutoa maamuzi, katumie dawa hii kwa ugonjwa huu.